Masala mazito na vile vile ni ilmu ya kutosha hii, yalikuwa yakifanyika na bado yanafanyika. So lazima ikiwa tunaangazia sifa 24 za Nana Aisha, lakini hata hatujazipepea hizo, tungali katika kujua kutokana na visa gani na gani ndio ikapelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa Nana Aisha. Ndiposa baadaye inshallah ndani ya msururu wa vipindi hivi tutaweza kuzifahamu sifa zile. Kwa sasa tupate jinsi mambo yalivyo katika swala zima la posa. Karibu Sheikh.
Abubakar akarudi nyumbani kwake, akamkuta Khawla kaliko angojea na mke wake angoja jawabu.
Naam. Naam.
Faqala li Khawla, akamwambia Khawla, sasa hiki ndicho kipande kimuhimu sana. Ilikuwaje akaozwa haraka hivi? Kwa nini hakungojewa akafika ngaa hivi haraka haraka akaozwa? Tuelewana vizuri? Msimfanye mtume kwamba alikuwa haelewi mambo, ati mtoto mdogo. Sikiza fikra na siasa ya wakati ilivyokuwa. Sawa? Kipande ni hiki, tukisikize kwa makini.
Bismillah.
Akarudi Abubakar akamwambia Khawla, sawa, id'i li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khawla, niitie mtume, niitie Muhammad. Sasa tuona, fada'athu, akenda akamwita wakati huo huo, fazawajaha iyahu, akamwoza hapo hapo, mtoto wa miaka 6. Lakini kuna wasiwasi, Abubakar ashakuwa Muislamu, imani kubwa, yuko mstari wa mbele. Kumetokea mtoto wake kwamba alikuwa ameposwa na mtu asiyekuwa Muislamu. Tuelewana vizuri?
Naam.
Waliposana katika jahilia, hana raha, lakini jambo halijafika kuwa confirmed. Akatoka, lipokuja hii, akatoka yeye kwenda kuliconfirm lile neno. Lilipokuwa limesukasuka kule, wako wale watabakia katika dini yao na hawamtaki mtoto wa Abubakar kwa sababu ya Uislamu. Akarudi akamuoza mtume pale pale, hakutaka tena discussion ya mambo mengine.
Hakukuwa na mahari wala nini.
Mahari yako wamesikizana, lakini kitu kikubwa ni kwamba alimuoza pale pale. Tuelewana vizuri? Kwa nini kumuoza pale pale? Sija yule kijana akashindiliwa katika Uislamu kwa nguvu na babake, au kukashindiliwa, jamaa tumemuudhi Abubakar, tumeagana na Abubakar, itakuwa nini?
Kwa sababu ampate.
Wacha tujifanye.
Ipo hiyo.
Abubakari wamuoza Aisha kupata nguvu za kuvunja uhusiano wa mume ambaye si Muislamu. Ndio sababu zilizopokea, hazikuwa ni aibu. Tayari Aisha alikuwa ashaposwa, mtume hayuko hapa, huyo Aisha ashaposwa. Twangoja tu harusi. Kukatokea tu sababu za kufanya kwamba lisiweze kuendelea kwa kisiasa za wakati. Abubakar alipopata fursa hii, mwanawe kuolewa, wacha kuwa olewa na Muislamu, aolewa na mtume wa Waislamu. Akamuoza hapo hapo, hakungoja tena, ngoja tufanye hesabu, bendi itakuja lini, wakeshaji, pilau iko, hakuna cha pilau. Kwanza akamuoza binti yake hapo hapo. Wa Aisha yauma idhin binti 6 sinin, na wakati huo bado Aisha yuko katika umri wa miaka 6. Sasa hakuolewa kwa sababu mtume ni mtu wa watoto. Mtume hajui habari ya utoto wa Aisha. Mtume habari amekujaambiwa yuko binti mbarafiki yake wa ndugu yake, hakumwambia basi ngoja mimi ikiwa na iko mtoto Abubakar tamtia mkononi tu. Nenda kantaje kwao. Kulikuwa na hiyo kwenda kutajwa fulani, unaona kuna habari yoyote? Yiko habari Aisha ashaposwa, Abubakar ashakubali, ndio yuwatoka sasa kwenda kuya confirm.
Naam.
Akifika Mungu akamsaidia kama alivyotaka, akarudi akamuoza.
Liandikwalo halifutiki.
Hiyo ndio sababu wenye ulimi mrefu na maneno mengi. Tuelewana vizuri? Na nasema tena, haya ni mambo hata Kenya yakali msukosuko baina ya serikali na mila ambazo zilikuwa ni tabia Ya kuweza watu kuoza watoto wao mapema, basi ni kwa kuvutiwa na uhusiano wa kikabila au uhusiano wa kimali au uhusiano wa kwamba alhamdulillah mtoto huyu ashaposwa. Yaonekana kama ilikuwa ni fakhri haswa kwamba mtoto wangu ashaposwa upande wa pili. Kuna kuposa ni maneno, kuolewa ni mambo mengine. Sawa, aweza kuolewa, aweza kuposwa mapema.
Naam.
Hao waliokuwa nikikwambia, waliokuwa wakiposa tumbo tangu mtoto yuko tumboni au mtoto ni mchanga, hawakuwa wakimuoa siku ile, wakiweka deposit zao, ule uhusiano wa kuwa lile jambo tumelifunga liko.
Naam.
Siku ya harusi akitimu mtoto wakielezana cha kukamilisha au la kufanyika, mambo yakafanyika.
Na inapotokea kwa ahirishwa kupatikana kwa ndoa ya hawa wawili walioteguliwa na wazazi, mtu anafaa aregeshe kilichotumwa miaka yote hiyo kwao.
Utarudisha ni amana yako, kwa sababu uliitoa kwa sababu ya kuoa. Ikiwa haikuwa, mutasikizana shauri zenu. Kuna wale watakosema ah, basi.
Acheni tu.
Kuna jengine kubwa zaidi, Rahma, hujaliona.
Naam.
Si mulitoa mkaposa tumbo, akizaliwa mtoto wa kiume?
Ndo hapo sasa.
Mshaelewa?
So bado deni la baki ndani ya nyumba.
Kuna waliokuwa wakiondoa deposit yao, ah, basi bahati mbaya, basi bahati mbaya.
Ama utazalishwa we mpaka ubwage wa kike.
Lakini kuna wasemao ahadi yetu iko pale pale, ikiwa atakuja mwingine mtoto wetu tumsubirisha mpaka aje. Imetokea. Si mambo ya ati ati, ni mambo ya kifamili. Fazawajaha iyah, Abubakari mwenyewe. Sasa nyinyi mwamuona Mtume kwamba ameoa kisichana kidogo. Je, Abubakari kuoza msichana wake?
Lakini hakumchukua, right?
Ha?
Ile siku baada ya kuozeshwa hakumchukua madamu mdogo.
Hakumchukua Mtume ngazi zake, dawa imeingia wakati huo na shughuli za dawa. Mshaelewa? Hata kusafiri hakusafiri naye. Mtume amehama kwenda zake Madina kivyake.
Manake ni kana kwamba Abubakar kuifungisha ndoa kwa haraka ni kwamba alihofia pia labda lao ingekuwa tu ni posa kama posa ile, huenda yule akaghairi akageuka Muislamu, ndio yale unaosema akamrudia.
Baada
Ikawa inasimama ni ile kauli ya kwanza.
akamrudia tena. Ushaona? Ingekuwa sasa hana tena hoja ya kumkataa.
So aliona afadhali nimwozeshe awe mke wa mtu tayari.
Aisha hamjui Muhammad, Muhammad hamjui Aisha, hamjui Aisha. Ingekuwa ni rahisi kwao.
Naam.
Ushaelewa? Lakini Mwenyezi Mungu akajalia kheri, na huyo Abubakar amehama na Mtume pamoja, wote wakaacha famili zao Maka. Muda baada ya muda ndio wametumwa watu kwenda kuzichukua famili za Abubakar na waliobakia katika watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli sallam.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Naam.
Kulikuwa na kipande kimoja sitaki kuwaacha watu na kiu, tulikigusa tukazidiwa na maneno tukakiacha. Mtume Muhammad kule nyuma, si Khadija mke aliyemtaka.
Allahumma salli alayhi.
Khadija alikuja mwenyewe kumtaka. Walipambana katika uhusiano wa kibiashara, na hata biashara hakuanza Mtume na Khadija, alianza Mtume na yule dadake Khadija, Hala.
Kibiashara na. Hala.
Ushaelewa? Mtume sasa wakati huo alikuwa ashatoka katika kazi za kuchunga mbuzi, ameingia sasa katika kazi za transportation. Alikuwa na ngamia wake kusafirisha mizigo ya watu, atakayepelekewa kama hivi, atakapelekewa pahali kijiji gani, mji gani, mtaa gani.
Usafiri. Ambapo sasa hivi ni swala la kago.
Ni swala la kago na haya mambo ya vijigari hivi. Now ikatokea Mtume alikuwa na mshirika wake wakifanya kazi pamoja, hii ya kago hiyo ya kupeleka peleka.
Naam. Usafiri, naam, wa wanyama.
Wakawahi kumfanyia kazi dadake Bwana Khadija, Hala.
Hala.
Nakumbuka ni Hala, sijui kama kuna sister mwingine, lakini sister yake Khadija.
Naam.
Shaelewa? Wakamfanyia kazi. Kukawa kuna deni Mtume Muhammad na huyu mwenzake wamdai, kuna baki ya pesa zilikuwa zibakia kwa yule bibi. Sasa kila huyu bwana akimwambia mshirika wake ambaye ni Nabii Muhammad, hajakuwa mtume wakati huo, Muhammad, pesa zetu twende tukazifuate kwa yule mwanamke. Ah, bwana wewe nenda wewe, mimi naona haya bwana, kuna kumkabili mwanamke kwa hivi.
Mhm.
Sasa ikawa mivutano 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 mpaka huyu bwana akakubali kwenda kuzidai peke yake.
Mhm.
Muhammad amekataa kwenda, hawezi, tabia yake alikuwa na haya sana Nabii Muhammad.
Naam. Mhm.
Akenda
Naam.
ile amana, bwana, mbona unkuja pekee, wapi mwenzio? Ah, Muhammad ninajaribu sana nije naye, lakini yeye ni mtu anasema nami naijua tabia yake, naijua tabia yake, mtu wa haya kweli. Bas huyu ndio akapeleka habari kwa Khadija, na bwana anafanya naye kazi. Basi hata kule alikuwa ana haya, hata kule kuja kuchukua pesa zake ameshindwa, amleta mwenziwe tu kukaanza.
Mm. Mhm.
Bibi Khadija atafuta mtu mwaminifu wa kufanya kazi yake na hivi wako watu wao Maka wakaambia, naam kijana tunakwisha, amleta mwenziwe tu yaje. Ndio habari, ndio fununu
Mm.
za mwana Khadija kufuata habari. Si haya tu, na ni mwaminifu na ni mtoto wa Kibani Hashim ambaye ampata malezi hivi, ana hivi, ana hivi. Mashallah, mji mzima umwita Al-Amin huu kwa sababu ya uaminifu wake alionao.
Wow. Mm.
Sasa haya yakazaa haya, haya yakafuata haya, yakenda yalikokwenda.
Mhm.
Lakini Mtume Muhammad, mwanamke aliyemposa kwa kumtaka yeye mwenyewe ni cousin sister wake ambaye alikuwa akiitwa Hindu, lakini jina maarufu ni akiitwaje yule bibi? Ummu Hani. Ummu Hani huyu ni mtoto wa Abu Talib.
Ah.
Kwa mamake ni mtoto wa shangazi yake Mtume Muhammad. Hakuposa nje, aliposa kule kule nyumbani.
Mm.
Amenioza yeye mwenyewe, alikuwa hana baba. Ingekuwa engeposa pahali pengine, ingempeleka Abu Talib ami yake huko kwa Khadija ilipokuwa yeshakuwa, aliwashika ami zake Abu Talib, Hamza, Abbasi, wale waliokuwa hai akawapeleka.
Mm. Mhm.
Mshaelewa? Sasa hapa wakumtuma ni Abu Talib. Abu Talib ndiye mwenye binti alimkabili mwenyewe. Amenioza huyu mimi,
Mhm.
naona kama tusikizana. Mzee akamwambia Muhammad, sisi maskini sana, na huyu Ummu Hani nilikuwa ninapanga kumuoza tajiri fulani ambaye alikuwa amemtaja, pengine tutapata manufaa, yule bwana pengine atatusaidia, pengine atakuwa hivi, atakuwa hivi.
Mhm. Mm. Mm.
Akamwambia tena, akamjibu vile vile, akanyamaza, akamwacha.
So hapa Kiislamu, kisheria, kutaka mume mwenye uwezo kwa binti yako ni sawa, sio?
Si vibaya, si vibaya, ingawa wakati huu Uislamu ulikuwa haujakuja, hatujajua hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye mwenyewe Mtume wakati fulani kuna bibi aliyemwambia ukitaka kuolewa mara hii, alikuwa ameachwa au mumewe ankufa, kitu kama hivi.
Si vibaya, maanake wengi. Mhm. Mhm.
Akamwambia ukimaliza eda, ukiwa unataka kuolewa mara hii ni shauri.
Mm.
Yule mwanamke akamaliza eda yake akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimemaliza eda na kwa ule mpango mimi nishapata posa tatu.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Mm.
Sasa ikiwa wataka kunisaidia utazisikiza hizi, kisha uangalie hiyo yako. Amemwatia khiari Mtume, lakini akaona amwambie juu ya wale watu watatu.
Naam, waposaji.
Haya, nitajia kina nani? Akamtaja wa kwanza, akamwambia huyo bakora yake haitoki begani, ni mtu wa kupiga wanawake, hakufai.
Haishuki begani. Aha.
Akarudi wa pili, akamwambia huyu wa pili hana kitu, atakusumbua bure.
Mm.
Hiyo ni moja. Mtume amewahi kumwambia mtu mmoja ambaye alikuwa ataka kuoa. Kuna bibi alikuja kutaka kujitolea olewe na Mtume.
Mhm.
Mtume hakumpenda kwa ufupi.
Mhm.
Akatoka bwana mmoja pale akarukia kwa basi huyo nioza mimi ya Rasulullah, kwa wewe umtake mimi sina. Haya, utampa nini huyu? Hana kitu. Ndio huyo aliambiwa nenda katafute hata kama mpete ya chuma, lakini bure hakuna.
Mm. Bure hakuna, lazima kuwe na mahari.
Umeshaelewa mambo yalivyo sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Na Jamaa watakazungusha kwamba sasa wanawake watoe mahari, hakuna habari hiyo ya Kiislamu. Almuhim, Mtume amejaribu, ameoza watu maskini, lakini kuna wale maskini anajitahidi, maskini huenda mbio, hayakuwa matatizo makubwa, mshaelewa. Na yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam binti yake ampendaye sana alimuoza Ali bin Abi Talib. Wakati kukidiskasiwa mambo ya mahari, Ali alisema sina kitu. Akaambia, iwapi ile silaha yako ulioipata katika vita fulani? Ushaelewa? Maana yake silaha wakati huo yaweza kuuzwa ikaleta, akaambia toa ile.
Ikawa ya thamani ya Haya, tutarudisha. Shukran sana kwako wewe mtazamaji. Awamu yetu ya pili imekomea hapa, lakini usibanduke hapo ulipo, tunarudi katika awamu yetu ya tatu.